Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, jambo la kushukuru Mungu. Nitaendelea kushukuru kwa sababu asiyeshukuru kafiri. Mimi namshukuru Mungu na naendelea kumshukuru Allah pekee. Mimi kuwepo hapa ni kwa uwezo wa Allah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika kushukuru hapo hapo bana, tumeona mwaka huu umesign deals tofauti tofauti. Unahisi hii ya leo ya Magic Gypsum Board hii ina ukubwa kiasi gani kwako katika hizo deals zote ulizosign kwa mwaka huu?
Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu unajua Magic Builders ni kampuni kubwa sana, na mimi niko hapa kama balozi, nimeendeleza ubalozi wangu na nimeendelea kuwepo tena kwa sababu nilikuwepo na nimeendelea kuwepo. Kwa hiyo ni chaguo lao, na washukuru mabosi zangu wote wahusika wa Magic Builders. H Baba kaendelea kuwa balozi, ni jambo la kumshukuru na kuwashukuru wao. Mimi nitaendelea kuwashukuru sababu tulikuwa wengi, wengine wamepungua, nimebaki. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa ni kufanya kazi. Unajua kampuni nyingi, nishawahi kusema, kampuni nyingi zinapenda utendaji wa kazi, sio maneno ya kazi. Utendaji wa kazi sio maneno. Wasanii ama watu maarufu wengi wanatumika kwenye maneno, sio utendaji wa kazi. Mimi natumika kwenye utendaji wa kazi. Ndio maana kwa swala la ubalozi, kampuni nyingi ambazo mimi nafanya nazo kazi hazina longolongo kuhusu swala la H Baba. Wote wanafanya kazi vizuri na tukimaliza mkataba wanatamani kurenew mkataba na H Baba. Big up kwa makampuni yote ambayo nafanya nao kazi. Ndio maana umeona sasa hivi kuna ofisi kubwa ya magari, sio kama nafanya nao kazi, nipo nao kikazi. Yaani kuna cha kwangu, kuna cha kwao. Ukija Magomeni pale utanikuta nipo ofisini kabisa, Al Haras Motors Company Limited, utamkuta H Baba. Yaani ukija unataka kununua gari, unataka kuuza gari, nione mimi. Kisha niona mimi na kuuzia gari. Sio tunapiga piga makelele bora magari, na kuuzia mimi mwenyewe gari. Kwa hiyo ofisi ipo, kampuni ipo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba nina hatua. Bado kuna Wasafi Bet, bado kuna mengine huko ni mengi sana, Iham Group, sijui, yani nafanya kazi na kampuni nyingi sana, Kimomo Furniture, sijui nini. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru Mungu
By the way, nikupe hongera, umekuwa ni moja ya influencer ambao kwa mara ya kwanza kampuni ikitia pesa kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili natamani iongeze.
kabisa.
Labda unahisi influencer huyu H Baba na wale wengine tofauti ipo wapi?
Utofauti bana ni kwamba mimi nadhani kujituma tu. Hakuna siri kubwa zaidi ya kujituma. Unajua ukijituma hata kampuni yenyewe inaona kile unachokifanya, na pia hata wale ambao hawapo si kwamba wamekosea, hapana. Ni kwamba tu kampuni tu inaamua sasa hivi hatumtaki H Baba, basi tunataka twende na mtu mwingine, labda Ndalo. Mimi siwezi kulazimisha, ushaelewa. Lakini kuna mabalozi wengine wanafikia mpaka hatua wanaongea na mabosi, usimlete H Baba hapa. Yaani H Baba akija hapa wanaamini kwamba H Baba akifika anachapa kazi. Sio kwamba sio kuna ugomvi, kuna tatizo. Uchapaji wa kazi wao ndio wanachoogopa. Wanajua H Baba akifika hapa atatumbua. Sasa mimi napiga kazi. Mimi naingia front, mimi naenda sehemu zote, mimi naenda kuchapa kazi kila kona, naenda kuchapa kazi. Lakini kuna mabalozi hata kupost yenye shida, kazi haichapi jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo yeye anaona lengo ni kumshambulia tu H Baba. Yaani wanajua H Baba akisogea hapa kila kitu kimeisha. Mimi sipigi makelele kama wao. Mimi namuelekeza mteja, naongea na mteja, namfuata mteja, namuelekeza ni jinsi gani anaweza akafanya ama akanunua bidhaa kutoka kampuni ambayo mimi naizungumzia. Sio kila saa tu uweke masiara yako matani kutukana watu afu naambia tusijue anunue bidhaa. Nini maana yake? Sio muda wa kupiga piga makelele, huu ni muda wa kumuelewesha mtu. Mtanzania ni mtu ambaye anatakiwa kukumbushwa kila siku. Ndio maana unaona daladala limeandikwa Kariakoo Mwenge, lakini bado kuna mpiga debe. Maana yake unaelewa? Anatakiwa akumbushwe kila saa. Si kwamba aoni, sikasoma kabisa. Kariakoo Mwenge na mimi nipo Kariakoo, kwa hiyo mimi naelekea Mwenge. Asa yule sasa nipigia kelele za nini? Oya mwanangu kimbia, mwanangu inaenda Mwenge hii. Ya nini sasa? Na kati nimeshasoma tayari. Lakini binadamu anatakiwa kukumbushwa, ndio maana mimi nakukumbusha. Mimi ni balozi bora. Mimi ni influencer bora. Kampuni ninazofanya nao kazi nyingi zinaendelea kufanya kazi na mimi. Ukishaona tu kampuni inaendelea kufanya kazi na wewe, ina kwamba ni mwaminifu, mtiifu, msikilizaji, unasikia, una heshima, unaheshimu kila customer wao.
Sawa, tunafahamu kwamba H Baba ni mmoja kati ya malegend wa mziki Bongo, hilo halipingiki, Na naomba tuzungumzie kidogo situation ambayo imemtokea Dulla Makabila, mmoja kati ya wadogo zako ambao naweza nikasema watu wa mwanzoni mwanzoni kidogo kwa kuimba muziki wa Singeli. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alilalamika kumlalamikia Majizo ama boss wa EFM kuhusiana na kile kitu ambacho kimemkuta pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Anadai kwamba alifika kwenye show ama ratiba yake kwenye show ilikuwa ni kufika saa 4, lakini aliweza kuambiwa perform saa 11. Malalamiko yalikuwa mengi kwa Majizo, lakini kubwa zaidi alisema kwamba watu ambao umewaweka ndio wana matatizo, kwa maana kwamba wewe unawaamini kama managers ni watu ambao wana wasanii wao, lakini wasanii hao hawana uwezo kama sisi ambao tunaimba. Wewe kama brother, ukiona kama mdogo wako analalamika, analalamikia mabosi ambao kwa namna moja ama nyingine hata ninyi ma legend mnaweza mkafanya nao kazi. Hii situation kwamba unaichukuliaje?
Kwanza nimpe pole Dulla Makabila, nimpe pole Meja Kunta na wale wote ambao wameandika jumbe zao, niwape pole. Alafu pili, nataka tunaombe kitu kimoja. Msitangulize sana lawama kwa wahusika au Majizo mwenyewe au watendaji wake ambao aliwakabidhi majukumu. Tamasha kama lile ni kubwa sana. Tamasha kama lile lina mambo mengi. Tamasha kama lile lina utaratibu wake pia. Mimi nadhani ni muda ambao yeye ana nafasi kubwa ya kukaa na Majizo na wakazungumza, wala si kwenda kuandika pale. Angemtafuta Majizo wakakaa chini wakazungumza. Bora hata yeye kaitwa. Mbona mimi sijaitwa? Sijalalamika. Haya, nataka nikuulize swali. Ilikuwa ni miaka mingapi ya?
EFM.
Miaka 10 ya EFM. Alafu ni miaka mingapi?
Chini ya muungano.
Miaka 60 ya Muungano. Ulimuona msanii wa Mwanza hata mmoja kwenye miaka 60 ya Muungano?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo sisi haturuhusiwi sasa kuingia kwenye Muungano. Kuna msanii gani wa Mwanza sasa pale ulimuona wewe? Mbona sisi hatujalalamika? Mbona sisi hatujaongea? Kwa sababu ile ni program ambayo imepangwa, kapangiwa watu. Basi tunamtaka fulani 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 fulani. Kwa hata kama H Baba hayupo, siwezi kalalamika. Sikutakiwa mimi. Lakini mimi wangeniuliza ningewashauri tu, jamani, hii ni miaka 60 ya Muungano jamani. Chukueni hata msanii mmoja wa Mwanza. Tusiwasahau sana wasanii wanaotoka Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hakuwepo hata mmoja. Si vizuri, si kwamba tunafurahia, tufurahii. Na kingine tu ni kwamba si kwa Brother Majizo tu. Brother Majizo anatupiganiaga sana sisi wasanii wa Mwanza, wasanii wengine, watu gani kuperform, kuwakuza pia, kukuza vipaji vya mtaani. Ilisha kanda ya Ziwa. Mkitua Mwanza, mjue Mwanza ina wasanii wake wako Mwanza, inawakilishwa na wasanii wako Mwanza pia. Usitoe ajira kwa wasanii wale wale wazunguke Tanzania nzima, unafikiri wengine watakula wapi?
Kweli.
Kuna kasumba ambao kila shughuli inayofanyika jiji la Mwanza basi msanii wa Mwanza asiwepo. Na hata kama msanii wa Mwanza sasa akiwepo basi asipewe kipaumbele. Yaani anaweza jina lake likawepo afu muda wa show asiitwe hata kuitwa. Hatutaki hayo mambo. Kuna kanda. Unachagua tu bana, tunaenda kaskazini, unajua kaskazini kuna akina nani? Tunaenda kusini, kusini kuna akina nani? Huku kwetu unajua kabisa kanda ya Ziwa hivyo. Lakini usawa ni kitu kizuri sana. Msitutenge ndugu zangu.
Kwa watu wa Mwanza kama mnasaulika hivi,
Msitutenge ndugu zangu, tunatengwa sana wasanii wa Mwanza kwenye shughuli kubwa kubwa, shughuli za kiserikali, shughuli za chama, na sisi ni wana CCM, na sisi tumepambana na chama kwa sababu mimi nimeanza kutokea chipkizi na kuwa tupo. Hata kama H Baba asipokuwepo yeye, wawepo basi wasanii wa Mwanza wengine.
mwakilishe.
Sio eti kila shughuli inayofanyika Mwanza au kanda ya Ziwa wasanii wanabebwa ni wengi kutoka huku, wakifika kule wale wengine wanakosa hata hela ya kwenda studio. Fungu lishapangwa. Mama sasa hivi kashasema anatusaidia, kuna mikopo ya wasanii kama unavyojua. Lakini hiyo mikopo ya wasanii hata pia na ukichungulia kaulize msanii gani wa Mwanza alipewa mkopo.
Labda waende kuomba.
Ndugu yangu, ndio maana nakwambia hivi, tusitake kuzungumza hivi vitu. Msifikiri tunapendezewa na hivi vitu jamani, mtufikirie na sisi wasanii wa kanda ya Ziwa. Mtufikirie na sisi wasanii wa Mwanza. Mnaitupa Mwanza, mnatutupa sana, hatujui tumewakosea nini. Shida nini? Kila kitu hamtutaki.
Lakini mkiwa na matatizo yenu, mnataka kutukusanya kama mnavyokusanya watoto wenu, tuheshimianeni. Sisi tunawapenda na nyinyi tupendeni. Kwenye pesa tuitieni pesa, kwenye shida tutaungana kwenye shida, kwenye matatizo tuungane kwenye matatizo. Sio mnatuvizia vizia tu, yani mnatuvizia vizia tu kwamba yani sisi sio watu wa kupata. Tusipate kivipi? Mama kashatoa budget, tupeni na sisi fedha na sisi tufanye. Ukiingia kwenye YouTube, mimi ni msanii sijui wa pili, sijui wa tatu, niliimba wimbo wa rais wangu pendwa Mama Samia.
Mwanzoni kabisa.
Lakini huo wimbo ukiangalia una followers wengi na umetazamwa, yani umetazamwa kinoma noma. Haya, niambie niliperform show gani ya chama? Haya, kuna wimbo tumetoa mimi, Harmonize na Awilo, ni wa chama pia. Haya, niambie nishaitwa wapi? Kwa hiyo shughuli zinazofanyika zina watu wao. Kuna watu wamepangwa. Viongozi, msichague wasanii wenu. Viongozi, angalieni haki kwa haki, mikoa kwa mikoa, kuwapa heshima kila mkoa. Kuipa heshima mkoa ni heshima kubwa sana. Hata kama CH Baba akiwa FDQ, mimi nafurahi. Lakini jambo linafanyika Mwanza, hakuna msanii wa Mwanza. Jambo linafanyika Kanda Ziwa, hakuna msanii wa Kanda Ziwa. Jambo linafanyika upande wetu sisi, hakuna hata msanii wa Kanda Ziwa. Sasa ndio maana nikasema Dulla Makabila, shusha pumzi mdogo wangu. Lililotokea limetokea, yule ni brother, mtafute kamzungumze. Lakini ukisema unaenda kushtaki kwenye maandishi, kuandika andika vile, wengine wanaona kama wewe ndio mtovu wa nidhamu.
Nidhamu.
Kwa hiyo mtafute brother, mkae chini mzungumze. Mimi la kwangu ni kuhusu wasanii wa Kanda Ziwa wapewe na wao nafasi kwenye, jamani, matamasha mangapi yanafanyika sasa hivi? Mpaka Dar es Salaam tu hawaitwi. Hebu angalia. Juzi kulikuwa na tamasha, majuzi kulikuwa na tamasha, kuna matamasha mengi, matamasha mengi anitajie msanii gani wa Mwanza yupo? Jamani, tuacheni ubaguzi jamani. Tuacheni ubaguzi. Kama mmeamua kututenga, mtuambie mmetutenga. Tujue wasanii wa Mwanza wa Kanda Ziwa tumetengwa.
Kwamba Mwanza sio Tanzania.
Yani tumetengwa tu kisanaa, tumetengwa kishughuli, kwa sababu inaonekana kama Mwanza yani kama vile hatutendewi haki hivi. Ushaelewa? Kwa sababu mpaka chochote kinachotokea hata iwe nyumbani kwetu bado sisi hatuitwi. Hata shughuli ije ya chanjo Mwanza, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Ije shughuli sijui ya nini, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Wana watu wao, wana wasanii wao, wanajua wao, ndio hizo pasupasu zenu. Hizo pasupasu zenu si zipo pale pale, na sisi tupenye riski, na sisi twende studio turekodi na sisi nyimbo ili tufanye mavideo. Mnatuuliza kiasi wasanii wa zamani hamtoi video, tunatoaje video sasa? Mimi nikipata ile hela nitaenda studio nitarekodi wimbo na nitatoa video. Sasa wale ambao alhamdulillah wanacho mfukoni unamuongezea tena aendelee kuwa nacho mfukoni. Alafu mimi narudia na ngoma mbili za chama zinafanya vizuri zote, sijaitwa hata moja. Mnafikiri mimi nafurahia?
Okay.
Sifurahii hata kidogo. Mwanza imekuwa na kasumba ya yani kama vile inasaulika. Msitusahau jamani, msitusahau. Na hilo lilishatokea mpaka timu yetu ya Pamba yenyewe ilipata shida sana kupanda ligi. Tusifanye hivyo jamani.
Okay. Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.